Nandy. Leo hii Nandy featuring Kofi, mimi ndo nitakuwa Kofi. Nandy.
Zipo nne. Haina. Subiri utafika utaona. Kwa tunapita.
Yeah. Tunaua, tunaua, tunaua.
Tunaenda.
No, Nandy kidogo.
Nandi, tunaomba usalimie watu kwanza ambao wako hapa. Pita kila kwenye meza na timu yako, msalimie watu. Naona VIP hiyo, salimia watu Nandy hapo. Salimia watu kidogo, wapungie hata mkono. Haya, na timu yako karibuni huku. Haya, karibuni hapa. Basi naomba tucheze kidogo basi, tucheze kidogo. Baba Levo unatafuta lawama wewe.
Nimejiweka mimi no. Bill na.
Bana Stamina kokote ulipo, Linex. Stamina na Linex kokote mlipo, wakati wengine nao wanakuja taratibu.
Tulie sasa. We mhudumu leta pombe.
Baba Levo unasema?
Ah, okay. Mambo ya kunywa kujigaragaza. Nene. Gonga chia, gonga chia, gonga chia.
Bora.
Chia, gonga chia, gonga chia.
Rosina, kwanza tuongelee EP yako, ina ngoma ngapi mpaka sasa hivi ambazo zipo kwenye EP?
Kila kitu nitakiongea hapo mbele, lakini ni ngoma 4.
Okay, tunaomba uhakika wako kwa mara ya mwisho. Tumeona list ya wasanii wote lakini hatujamuona Billnass.
Tumeshakula, angalia stamina tumbo lilivyo.
Kwa nini hatujamuona Billnass so far mpaka sasa hivi?
Mikoa iko mingi, mikoa iko mingi.
Kwa hiyo tutegemea atakuwepo kwenye mikoa mingine.
Yeah.
Alright, lakini big up kwa shule ambayo umeandaa leo hii.
Asante. Asante sana.
Nani kama Nandy, umependeza kichizi.
Asante sana.
Tusikilize, mimi namwamini Nandy katika upande wa uandishi na kuimba. Kwa tunasubiri tuone kwamba naamini itakuwa ni bora zaidi, itakuwa ni EP bora.
Okay.
Nimekaa hapa kwa muda, lakini baadaye atakuja hapa Billnass.
Movement za Nandy unazungumziaje? Tunaona yuko na festival leo usiku, anazindua EP yake.
Anaonesha nguvu ya sanaa alionayo, lakini pia ameonesha nguvu ya hela. Unaweza kaona sanaa una hela kama Msechu, sanaa kubwa hela hamna.
So, Baba Levo, una maana
Mwache mtu anywe ene.
muziki bila hela.
Hauwezi, bora uviache. Bora uviache. Ndio maana umeona hata mabantu waliamua kujikakamua kwenda South Africa, lakini hawakupata kolabo ya kule, walienda watupu, hawakuwa na hela vijana hao. Yeah.
Nandy leo anazindua EP yake. Baba Levo, kwa upande wako wewe labda tutegemee lini utaachia EP, album?
Mimi siwezi kuachia EP wala albamu kwa sasa hivi kwa sababu sina wateja, sina wateja. Nitaachia EP nitamuuzia nani mimi ndugu yangu? Nandy ana wateja tayari, mashabiki wengi. Mimi ndio niko nakusanya kusanya mashabiki ili baadaye nikiachia na mimi nipate watu wawili watatu wa kununua. Yeah, that.
Lakini unapendwa Baba Levo.
Napendwa na nani ndugu yangu? Wewe ndio unajua mashabiki.
Una mashabiki pia.
Basi ndio tutaona.
Pengine wangetamani kusikia siku moja ukiachia EP vile vile.
Yes, Mungu akisaidia inshallah, tutakuja kufanya hapo mbeleni, kwa sababu hata birthday nina miaka zaidi ya 10 sijawahi kufanya birthday yoyote zaidi ya hii ambayo amekuja kuniandalia Nandy Kigoma ya mwaka huu.
Nategemea itakuwa kubwa pia Kigoma pale Kidiama Beach. Yes, that is, yeah.
Baba Levo, pengine kwa baadaye una malengo ya kugombania tuzo fulani kwa siku za usoni?
Tuzo. Sijui kama wataniweka kwenye kategori gani. Lakini naamini mziki wote tunaimba mziki. Kwa hiyo Mungu anaweza kasaidia ukaniweka kwenye kategori nikachukua. Kwa sababu nilitoa mwaka jana, nilitoa Haina Law. Ingeingia kwenye tuzo za wana hip hop, mziki wa hip hop, ningewaangusha kina Stamina hawa. Wangetulia hawa. Lakini Haina Law ikakutana na corona, ikawa ni corona morona. That is, nendeni kwa Stamina.
Sawa. La mwisho, maoni yako ni yapi? Tunaona Chibu anawakilisha kimataifa kwenye tuzo za BET, lakini kuna watu wanasema ni bora wampigie kura Burna Boy wakitoa sababu zao maalum.
Diamond. Ni wachache.
Maoni yako ni yapi kwa ambao pengine wanakataa nafasi kama hiyo kwa Mondi?
Mimi ukiniuliza kwa watu wanaomkataa Diamond kwenye kupigia kura BET, nasema hivi, waendelee hivyo hivyo kwa sababu watashindwa kama walivyokuja. Kwa sababu hata umeona Nandy, watu wengi tunampenda na kila kitu. Akienda uwanjani anasema mikono juu, akipunga mikono juu. Kuna wengine ambao huwa hawapungi lakini huwa wanafunikwa na wale wengi ambao wamepunga. That's enough. Kwa hiyo wale ambao wanamchukia Diamond waendelee kwa sababu watadhalilika hapo soon. That's enough.
Nandy basi kidogo hapa, swali moja kwa Nandy. Njoo baadaye kidogo.
Niko hapa kwa Billnass. Bwana, sasa karibu. Ile sijui kae hapa karibu na Nandy, itaonekana amekaa na kimvuli. Eba, nimeenda kwa ndugu yako, ndugu yangu nimekutana naye na mahofu. Nimefika siku. Nimefika kwa nje. Kwani kuna mtu amewazuia kuingia hapa? Ingieni tu hapa. Mimi nimekaa huko kwenye okay. Mambo ya kunywa kujigaragaza. Nene.
Siku ya kwanza kabisa kuja Kigoma unazungumzia
Gonga cheers, gonga cheers, gonga cheers.
Ona
Cheers. Gonga cheers, gonga cheers.
Mara kwanza tuongelee EP yako, ina ngoma ngapi mpaka sasa hivi ambazo zipo kwenye EP?
kila kitu nitakiongea hapo mbele, lakini ni ngoma 4.
Binti kajitahidi.
Okay, tunaomba uhakika wako kwa mara ya mwisho. Tumeona list ya wasanii wote lakini hatujamuona Billnass.
Umeshakula, angalia stamina tumbo lilivyo.
Kwa nini hatujamuona Billnass so far mpaka sasa hivi?
Mikoa iko mingi, mikoa iko mingi.
Kula kujigaragaza, kujimimina.
Kwa hiyo tutegemea atakuwepo kwenye mikoa mingine.
Yeah.
Alright, lakini big up kwa shule ambayo umeandaa leo hii.
Asante, asante sana.
Nandy kama Nandy umependeza kichizi.
Asante sana.
Nisikilize, mimi namwamini Nandy katika upande wa uandishi na kuimba. Kwa tunafikiria tuone Tanzania kwamba naamini itakuwa ni bora zaidi, itakuwa ni EP bora.
Okay.
Nimekaa hapa kwa muda, lakini baadaye atakuja hapa Billnass.
Movement za Nandy unazungumziaje? Tunaona yuko na festival leo usiku.